Unyonyaji wa chuchu pia una ufundi wake. Kwa hiyo ukishamuingizia kama hivyo sasa ndio unaanza kupekecha. Kuna kitu kinaitwa kisimi. Utamvua chupi polepole. Yo yo, mambo vipi mpenzi mtazamaji wangu, uko nami katika kipindi chetu cha Usiku wa Mahaba. Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe mtazamaji wangu kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyangu vitamu vya kijanja vya Usiku wa Mahaba kama hivi. Leo katika kipindi chetu cha Usiku wa Mahaba nitazungumzia jinsi ya kumla mwanamke ili mradi tu asiweze kukusaliti, asiweze kutoka nje ya penzi lako, kuprotect penzi lako. Zipo hatua nyingi sana za kuweza kumla mwanamke. Kuna hatua nyingi, na hapa katika upande wa wanaume kuna tofautiana katika kumuandaa mwanamke ili uweze kumla vizuri, mwanamke wako aweze kusikia raha, aweze kupenda penzi lako, yani asifikirie kwenda kwingine. Kwanza, hatua ya kwanza utakayoifanya wewe mkaka pindi pale utakapokutana na huyo mdada, kitu cha kwanza, jambo la kwanza niseme kabisa, lazima kwanza muwe wote mpo wasafi, ili hata kama mnaanza zile romance za kunyonyana hatua kwa hatua, mnaweza mkaanza kunyonyana kwanza. Unajua unaponyonyana na mdada kwanza lazima macho lazima yanalegea, anakuwa hali fulani hivi, ukimwangalia unamuona kabisa huyu mtu anahitaji, unajua eh? Kwa hiyo unaweza ukaanza kwanza ukamnyonya, mkanyonyana, ukimaliza kumnyonya ukamvua polepole nguo, shati, kama amevaa shati, amevaa sidiria maybe, unamfungua taratibu. Ukimaliza hapo sasa utashika chuchu, utaanza kuinyonya. Mtazamaji, kunyonya chuchu pia kuna ufundi wake. Usinyonye tu kama vile unang'ata, no. Unyonyaji wa chuchu pia una ufundi wake. Utanyonya chuchu, alafu kisha mkono wako mwingine utachezea chuchu katika kwenye kile kichuchu cha mbele kile, utakuwa unakishikashika namna hii, namna hii, unakifanya hivi huku unanyonya chuchu kwa mahaba na mapenzi yote, pole pole, kwa hisia. Si unajua mapenzi yanahitaji hisia, mapenzi yanataka upole, mapenzi pia yanataka ucheshi fulani hivi, Uchangamke katika kufanya. Ukishamaliza kumnyonya maziwa pole pole kwa hisia, huku mkono wako kidole umechezea chezea pale nini nini nini. Ukimaliza hapo utakuwa unaangalia situation ya mwanamke wako, the way jinsi anavyobadilika usoni. Mtu mwanamke ambaye kapata hisia za mapenzi, kutaka kufanya tendo lile, utamuona tu utakapomwangalia usoni, unamuona kashabadilika, macho yamemlegea, amekuwa lege lege kiasi kwamba hata ukimuita Fatuma, utasikia anaitika, niambie, niambie baby, si nini. So, yani kuna zile situation ambazo utakuwa unamuona hata utakavyokuwa unamuita mwanamke wako, utaona tu amebadilika macho, amelegea, sauti yake imebadilika. Kishamaliza hapo sasa utaanza tena kumvua chupi. Hiyo ni hatua nyingine tena katika kumuandaa ili uweze kufanya naye mapenzi, aweze kufanya mapenzi na wewe vizuri, arizike. Utamvua chupi polepole pole. Mtazamaji, uvuaji wa chupi pia una namna, sio unamvua tu chupi tukupu kwa sababu unahitaji kufanya tendo. Hapana, uvuaji wa chupi pia una hatua zake katika kumvua. Unamvua chupi, hatua ya kwanza utamsimamisha. Mtazamaji, utamsimamisha, kisha msimamisha. Wakati huo umeshaanza kufanya hizi situation mbili. Kwa hiyo kumbuka kwamba ameshalegea macho, umeanza kunyonyana naye mate, umemaliza, umekuja umemnyonya maziwa, chuchu zake umemchezea. Kwa hiyo kuna hali fulani ya mwanamke ameshaleta zile hisia za mapenzi. Kwanza tu macho yake yashabadilika mpaka sauti. Kwa hiyo pale utamnyenyua polepole, utamsimamisha. Ukishamsimamisha sasa utamvua polepole chupi ile. Usivue tu kurupupu, utaanza polepole, utavua mpaka unaweza kusogeza mpaka mapajani hivi, afu unamwangalia situation yake the way alivyopokea, unaangalia kidogo, unamwangalia, utasogeza tena kidogo chupi, unamwangalia. Kisha ukishamaliza hapo mpaka unaishusha mpaka chini. Taratibu, nenda naye taratibu, polepole, kwa hisia, kwa hisia. Ukishamaliza kumvua Kila kitu ushamaliza nini, utamlaza kitandani polepole polepole, utamshika, utamnyanyua, utamlaza polepole kitandani. Ukishamaliza kumlaza, utaanza kumnyonya taratibu zile sehemu zake. Hakikisha mwanamke awe msafi, asije akakupa fungus, maana kuna wanawake wengine wachafu wanakuwa hawajiweki vizuri katika mapenzi yao. Unakuta anaenda kufanya mapenzi yuko lafulafu nini. Kama utamwangalia muonekano wake ukaona kabisa huyu mwanamke siwezi kuweka mdomo wangu ile sehemu, mwanamke fulani hivi ambaye hajajiweka smart, hayupo msafi, unaweza ukaachana na hilo swala lingine. Kile kitu kingine ambacho utafanya, utaanza kumchezea katika sehemu zile nyeti za mwanamke. Kuna sehemu pale, kuna katikati pale kuna kitu kinaitwa kisimi. Si mtakuwa mnaelewa watazamaji, nadhani wote mnaelewa, si ndio? Kuna kisimi pale unaweza ukakishika kwa kidole chako mwenyewe ukaanza kukichezea polepole, kwa hisia unachezea, unakichezea. Sasa nikwambie kitu ambacho kijui, sisi wadada tukichezewaga vile tunabadilika kabisa, akili inaruka, tunakuwa tunahitaji yani hata muda huo huo mwanaume labda aniingizie, mbona aniingizie? Yani kuna zile hisia ambazo zinakuja, ila uchezeaji pia una namna ya kuchezea. Maana kuna mwingine anashika, utazama sijui anashika kitu gani kapoteza, au anatafuta kitu kilichopotea. Uchezeaji pia ule unahitaji hisia. Mshike polepole, msitue stue hivi, fanya hivi, huku unamwangalia na situation. Yani unajua kwa nini nakwambia unamwangalia usoni? Kwa sababu kama kitu unachokifanya ni kizuri, uso peke yake utakuwa umeshakupa majibu kwamba hiki kitu ni kizuri, kinapokuendea ni kizuri, au nafanya kitu kizuri. Ndio maana unaona mapokezi ya mwanamke yanakuwa yako tofauti sana. Unamuona sura imebadilika, au mwingine utamsikia atanungunika miguno fulani, alikuwa kimya, tunakwambia Juma hapo hapo, hapo, si yani kuna namna utaona tu, yani anakuelekeza fanya hivi, si hivi. Kwa hiyo wewe mwenyewe utamchezea pale polepole huku ukimwangalia, kisha ukishamaliza hapo, na wewe mwenyewe nadhani mpaka unapita hizo hatua zote, kuna hali fulani hivi utakuwa umesha kuwa na zile hisia za mapenzi, ile ya hatari, mwenyewe utakuwa unahitaji pia mapenzi. Kisha utamwekea. Kuweka pia kuna staili, sio unaweka tu kama unaweka muhogo ambao umesahau kula, nitakula baadaye. Kuweka pia mtazamaji, kuna staili ya kuweka. Pole pole muhogo wako unaanzia juu kwanza, unapitisha juu pale katika kisimi, unafanya hivi kwanza, unajaribu, unaangalia yaliyomo yamo, au lazima ujaribu kwanza, uangalie kama mapokezi mazuri, yani utaona tu kwamba jinsi vile mwanamke kabadilika, utamuona tu, utamwekea polepole kwa hisia, taratibu taratibu, usidumbukize tu dubu dubu dubu. Saizi kwanza magonjwa mengi, ukuta mwanamke mwenyewe labda alishaathirika, unapata magonjwa. Kwa hiyo mwekee kwa hisia ili ule uteute uweze kutoka, ili yule mwanamke afanyaje, asiweze kukuchubua au kusipatikane mchubuko. Kwa hiyo mwekee polepole kidogo kidogo, anza juu juu kwanza, kidogo dogo, telezi ule unatelezesha, unatelezesha polepole polepole, mwisho upo. Kwa hiyo ukishamuingizia kama hivyo sasa ndio unaanza kupekecha. Kupekecha pia kuna utaalamu, sio unapekecha tu kama unapika mlenda. Haihusu. Mpekechee polepole huku ukitamka maneno mawili matatu, baby I love you, jamani na enjoy. Yaani kuna vimaneno fulani hivi unapokuwa unampekechea. Hebu jitahidi, Jitahidi sana kwa unavitamka vile vimaneno, vinatiaga hisia, kuongeza ufundi kwa mwanamke, pia kuongeza ladha ya tendo, kuzidi kusikia raha na yaani uchoki, kuto kuchoka. Unapenda mtu aendelee. Jamani, vipi? Pole, nakuumiza sana. Vipi sasa? Na enjoy tu. Yaani kuna ile situation ambayo mtu yaani mwenyewe kabisa unaona hapa nafanya kitu kizuri ya. Kwa hiyo utampelekea namna ile mpaka utasikia kabisa mwanamke amefanyaje, amefika kileleni. Jamani mtazamaji, kumfikisha mwanamke kileleni sio kitu cha mchezo. Watu wengi wanashindwa, watu wengi wanashindwa kwa sababu sisi wanawake ni wagumu sana kufika. Yaani ndio maana tukipata mwanaume ambaye anaweza kumfikisha mwanamke kileleni, jamani tunamganda hatari, maana ni wanaume wachache sana wenye uwezo. Wanaume wengi wanafanya mapenzi kujiridhisha wao, wakishafika wao wanajua kwamba na mwenzangu amefika, kumbe ni vitu viwili tofauti. Mwanamke umemwacha na hamu zake. Kwa hiyo unachotakiwa Jitahidi mpaka uhakikishe amefika kileleni, amemaga wazungu. Asante sana mtazamaji wangu, endelea kunifuatilia, utakuwa nami kipindi mwanzo mwisho. Asante.